Au tulete kiti? Tasimama. Haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala tariqatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tumepata faida nyingi na hizo zinatosha kabisa kutufanya tuendelee kusoma maulidi. Ni faida nyingi ambazo mtu asingeliweza kulipata kongamano kama hili na kuweza kulipa maneno haya yaliyosemwa hapa na mengineyo ambayo yatasemwa ni Mudir Al-Allama Sheikh Samiri Sadiq kwa faida yetu. Kwa hivyo tusisitizane tu kwamba jambo hili tusiliache. Jambo hili lina faida. Harfu nzuri hawezi kuibeba kinyonga. Kinyonga kwa umbo lake hajui kwamba kuna harfu nzuri, na ikiwepo inamdhuru. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad ana kazi nyingi kwetu sisi. Kazi kwanza za kuutoa umma minal kufri ila al-iman, kuutoa umma wanadamu waache kuviabudu vilimwengu, waabudu aliyeumba vilimwengu. Hiyo ni kazi kubwa sana. Ametuokoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kazi ya mtume ilikuwa inaweza ikamchukua ikamkomboa mtu mmoja au ikakomboa kundi au ikakomboa wote. Kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yatima na maskini hakukuwepo na taasisi iliyo na uwezo wa kutetea haki zake. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pakapatikana ukombozi wa mayatima na maskini. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Hii ni taasisi kwa ajili ya mayatima na maskini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja kwa ajili ya kumpa heshima mwanamke. Kabla ya kuja kwake, mwanamke hakuwa na nafasi katika jamii. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli ma akrama an-nisaa illa karimun wala ahanahunna illa laim. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumkomboa na kumpa heshima mwanamke, kumkomboa na kumwacha kuwa huru na kumfanya ajitambue. Sio ukombozi huu wa taasisi nyinginezo zilizoundwa katika ulimwengu ambazo zinamkomboa mwanamke, lakini wakati huo huo na kumdhalilisha. Tunaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameuweka ukombozi kwa mtoto mwanamke mpaka kiasi kwamba ukienda naye vizuri mtoto wa kike utaingia peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man wulidat lahu ibnatun falam yaidha walam yuhinha, atakayepata mtoto wa kike na alafu akaacha kumuua na kumzika mzima mzima, akaona kwamba ni binadamu, adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamuingiza peponi. Sasa haya ni maneno ya Uislamu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asije akapatikana mtu akakuonyesha kwamba Uislamu unamdhalilisha mwanamke. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Zote hizo ni aya kwa ajili ya kukomboa na kuutambua utu wa binti. Haikuwa hivyo wakati kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatupa taarifa ya wakati alivyokuwa akichukuliwa mtoto mwanamke kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Hivi ndivyo alivyokuwa mwanamke kabla ya Uislamu. Mtu akipewa taarifa kwamba mke wako amepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake muda huo huo unabadilika, unasawajika, anakuwa mweusi. Min sui ma bushira bih, kutokana eti ni jambo baya chafu kwamba mke wake amezaa mtoto wa kike. Litakalotokea, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, atampa malezi ambayo si ya sawasawa au atamzika mzima mzima. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat.
Sallu ala rasulillah.
Kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekombolewa mwanamke kijamii, wakati aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruḍa. Baada sasa ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mabadiliko na ukombozi mzuri unasema wanawake wanaume watapata sehemu ya vilivyoachwa ni wazazi wao, na wanawake nao watapata sehemu ya vilivyoachwa ni wazazi wao, jambo ambalo halikuwepo kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakombolewa mwanamke kiuchumi, Wakati aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabna. Wanaume sasa kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanayo haki ya kuchuma na kumiliki mali zao, na wanawake nao wana haki ya kuchuma na kumiliki mali zao. Muislamu akiyaweka maana haya, na haya yaliyozungumzwa ni mashehe na yatakayozungumzwa ni mudiri, hapati nafasi ya kusema, kuyasikiliza hayo, kutoa gharama kwa ajili ya kukumbushana hayo ni bid'a isiyofaa. Kwa sababu ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeitendea wema siku yetu hii au usiku wetu huu. Na Al-Hasan al-Basri anasema, yaumuka dhaifuka, siku yako ni mgeni wako. Fa in ahsanta ilayhi irtahala bihamdik, siku yako ukiifanyia vizuri itasafiri na huku inabeba kukusifu na kukutaja kwa wema. Basi na usiku nao vile vile, usiku wako ukiutendea wema, kuutendea wema ni kufanya amali njema. Kama hapa amesifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hapa pametajwa mauidha na maelekezo chungu mzima kwa usiku huu. Sisi tuliobahatika hapa tumeutendea wema usiku wetu huo. Yaumuka dhaifuka fa in ahsanta ilayhi irtahala bihamdik wa in asata ilayhi irtahala bidhammik. Na ukiukosea usiku wako ukaufanyia hovyo au mchana ukafanya yasiyofaa, utaondoka na hali ya kuwa unakutaja vibaya. Tuwaombee Mungu wenzetu wale ambao, asante. Tuwaombee Mungu wenzetu ambao wameshughulika wakatoa fedha zao wakati wao, alafu wakatutengenezea kikao hiki. Mwenyezi Mungu awape mafanikio. Ndugu zangu Waislamu, huyo ndiye mkombozi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuacha yoyote ila atamuhusu na kumtengenezea taasisi itakayosimamia mambo yake, mpaka wanyama. Mal'unun man farraqa baina walidatin wa waladiha, kiasi kwamba hata kama utamwona paka amezaa, hairuhusiwi kwenda kumuondoa yule mtoto wake kabla hajafikia kuhitajia kumaliza kuhitajia maziwa ya mama yake. Huyo ndiye Ar-Raufu Ar-Rahim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwamba tumekaa tunamsifu, tunaambiana maneno kama haya, lakini mtu mwingine anasema ni bid'a, haifai. Wanatukufurisha, wanatutajia maneno mabaya, maghurafi, sijui nini. Lakini sisi nasi kama vile mudiri labda atanikataza kwamba na sisi tujaribu kidogo kuwatafutia jina liapo, si baya sana, lakini tujioshe na sisi. Sisi ni maghurafi, sisi ni watu wa bid'a, sisi basi na wao ni vichaa, na maneno ya kichaa hayasikilizwi jamani. Siku moja nitaishilia na maneno hayo, niache na fursa kwa sababu muda umekwenda sana. Siku moja yuko mtu alikwenda kutembelea nyumba za vichaa. Alipoingia tu akakutana na mtu anasema, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anashangaa yule mtu kwamba huyu si ni kichaa, alafu ni mtume wa vipi huyu?
Akamwambia wewe twende tu tukatembelee wagonjwa. Alipokwenda mbele anamkuta mwingine anasema yule ni muongo, mimi ndiyo Mungu, mimi sijampa utume, ameupatia wapi? Kwa hiyo hatuna sababu ya kusikiliza maneno yao. Tunao mashekhe wa kikweli ambao wanatoa tafsiri na maana yake, wanasoma nas, wanatoa tafsiri, alafu wana uwezo wa kuitabikisha. Hao tunao mabingwa waliopita, kina Sheikh Muhammad ibn Ayyub rahmatullahi alayhi, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina na wanafunzi wao kina Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar, na walioachwa kina Sheikh Samir. Anao uwezo na kundi tulilonalo alhamdulillah lina uwezo wa kuifasiri ibara yoyote ndani ya Qur'an na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bila kuikosea. Na tubakini kwenye tarika yetu, tusisikilize maneno maneno. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mkombozi wa mtu mmoja mmoja, ni mkombozi wa makundi, ni mkombozi wa watu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Mungu akulipe kheri kwa mazuri uliyotupa.